Onesha maana ya Cadre-A, sivyo? Hivi tunaenda sasa kushamba fasi ambako tutatia permagarden yetu, tutumikishe Cadre-A juu iongoze mai katika shamba, sivyo?
Ndio.
Si maji hapa inatoka huku ngambo. Sasa fasi yetu yenye tutakamatia maji ni pale. Sasa inawezekana maji kama inakuya inasambarana kushamba yote hapa, si vile? Lakini tutafanya kwa gisi tutie mai kwe pamoja. Maji kisha kwa pamoja, tunaweza sasa kuitembeza kwa shamba. Na nini tatuonesha gisi tutaitembeza ni ile Cadre-A. Tunasikilizana?
Ndio.
Sawa. Twende kwanza tuchimbe shimu hapa mbele ambayo itakusanyisha maji ili tuigawe katika shamba. Asante. Yetu ya kwanza hapa fasi ambako tutakamatia maji, sivyo? Kisha tunaipeleka na tunaiongoza shamba yote. Sasa pike yetu ya kwanza kama ni yenye tatuongoza kwa maji ni Cadre-A. Cadre-A ambayo tutabeba polepole paka nipatie Cadre-A pale. Tumekwisha kuipima, tumekwisha kuifunga vizuri. Sasa kwa kuongoza maji tutaanzia hapa. Tunaona kisi tunatumikisha Cadre-A. Kama hii inakuwa katikati, manake hapa na kwingine pale kuko kufasi moya. Tunasikilizana? Manake hapa kama maji inafika inaweza kuikala na inashuka polepole kwa udongo. Na njo kitu tunatafuta kui shamba yetu. Tunasikilizana?
Ndio.
Sasa hapo tunaweza kutia pike. Mama tia pike pale. Gisi hapo iko sawa sawa. Unatia pike na hii. Sawa. Asanti. Tumeona gisi tumeisha pima hapa. Mwingine mama mmoja atakuya komsa aendeleshe, tutafute mapoint na hii konturu yetu mpaka kwenye tutaongoza mai. Basi mama pima. Okay, asante. Tunaangalia kama inafika ku point. Sawa mama, tunatia pike pale. Okay. Tuko tunaona gisi tuko tunafanya huku.
Ndio.
Hapo bado. Hapo sawa. Mama unaweza kutia tena pike. Haya, tunaendelea, tunaendelea, tunaendelea. Tunaangalia mzuri. Haifike. Bado kufika. Mama angalia nani yako kadri. Haya. Bado kufika.
Baba saidia mama kwa mlimo wa shamba. Baba saidia mama, mkono moja ipige ngoma. Baba saidia mama kwa mlimo wa shamba. Baba saidia mama, mkono moja ipige ngoma.
Sawa.
Wahenga walisema mkono moja ipige ngoma, mama peke yake hawezi kulima shamba kubwa. Oh, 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 oh.
Baba wanaweza kulima shamba kubwa na kupata mavuno mengi, yeah. Ya kula hata ya kuuzisha.
Asante. Mama amekwisha kutumikisha Cadre-A, inatuonesha gisi maji itakuya, konturu itakuya. Ni kusema nini? Fasi yote ambako kwenye tunatia pike, eh? Ndio gisi mfereji yetu itakuwa ya kubeba maji. Tunasikilizana? Sasa gisi miti inakuya na njo gisi tutafanya mfereji ya kuongoza mai kui jardin yetu. Baada ya hapo tunaweza kufanya sasa mituta na kufanya double creusage au ile tukua sema jembe mbili. Tunasikilizana?
Ndio.
Lakini kuko kitu ndarudilia kwa hii Cadre-A. Kila kutumikisha Cadre-A inafaa tunarudilia kupima kama hii mistari mbili na hii katikati ingali inapatana vizuri vizuri. Tunasikilizana?
Ndio.
Tunatia tena jiwe. Tunatia tena ile jiwe yetu, tunapima. Tunaona ingali napatana hapa. Tunageuza tena. Tunapima, tunaona ingali napatana, tunasema hapa katikati kungali sawa sawa.
Ndio.
Sawa?
Sawa.
Asante. Tunaweza kupita kipindi kingine ya kuchimba sasa mfereji kufatana na hii miti. Ni kusema nini? Kuanzia hapa kwenye tulitia pike yetu ya kwanza ambako kutaleta mai yote yenye natokea huku juu. Kuanzia hapa tutapitisha mfereji. Mfereji ambayo itakutana na hii mapike yote. Na hapo tutakuwa na maji ambayo inazunguka kwa shamba yote na inatia kibaridi huku na inatia kibaridi ngambo nyingine. Tunasikilizana?
Ndio.
Sasa hapa tunaweza kukata mfereji. Asante.
Ndio.
Vyombo.
Baba saidia mama, mkono moja ipige ngoma. Baba saidia mama kwa mlimo wa shamba. Baba saidia mama, mkono moja ipige ngoma. Wahenga walisema mkono moja ipige ngoma. Mama peke yake.
Hamjambo tena wa mama.
Jambo sana.
Tumekwisha kuonesha na Cadre-A gisi ya kutafuta namna gani mfereji yetu itaenda, sivyo?
Ndio.
Yenye nabaki tumekwisha kuchimba mfereji, tutaenda kutafuta niveau au fasi ya sawasawa katika mfereji, kwa sababu katika mfereji hii inafaa maji isikuwe inatoka nje. Tunasikilizana? Lakini maji ibakie hapa kisha ishuke ndani, mimea huku ipate chakula na mimea ya yulu inapata chakula. Sawa sawa? Tuliona gisi tulitafuta hiyo mapike kabla tuyachimba mfereji. Lakini sasa kwa saa hii tutaenda kutafuta tena ile niveau ndani ya mfereji yetu. Si vile? Tutafanya vile vile tulikuwa tunaanza, lakini tutaanzia hapa kumwanzo hadi kule kumwisho. Na mama mmoja mwenye anajisikia tayari anaweza kutumikisha Cadre-A. Karibu. Mbele tuendelee. Mbele tutumikishe tena Cadre-A. Mnaona hii mfereji yetu gisi iko. Ni mfereji ambayo haishimame. Si tunaona gisi na kamata inakuwa sawa base ya maji. Ni juu ya nini? Ni juu kama mvula inanyesha hapa mara moja inashusha mai polepole. Ni tofauti kama hii kibambazi inasimama, mvua inaweza kuregeza hapa na kesho hii bulongo yote inaanguka humu ndani. Sawa?
Sawa.
Kama tunafanya mfereji tusiifanye vibambazi isimame, lakini vibambazi vikuwe sawa vinalala juu ya kurahisisha mai kufika mshimo. Asante sana. Anzia hapa.
Kuizungurusha.
Tunata ile mapike tuko nayo.
Saidia mama kwa mlimo wa shamba.
Iko tunaona kaiko mfereji.
Baba saidia mama, mkono moja ipige ngoma.
Ah, haiko pembeni. Iko nani kidogo. Acha.
Baba saidia mama kwa mlimo wa shamba. Baba saidia mama, mkono moja ipige ngoma.
Sawa,
Wahenga walisema mkono moja ipige ngoma, mama peke yake hawezi kulima shamba kubwa.
shafika. Sawa.
Oh, oh, oh,
Kisha unaona pale kwenye iko utanyangula tu cadre A unaenda mpaka kwenye. Sawa.
Lakini pamoja na baba wanaweza kulima shamba kubwa na kupata mavuno mengi yeah.
Tunaendelea sasa. Chikaza kule chini.
Ya kula hata ya kuuzisha. Hiyo yote inaleta hata masikilizano katika jamii.
Okay. Pale
Saidia mama kwa mlimo wa shamba.
ni sawa.
Baba saidia mama, mkono moja ipige ngoma.
Haifike, tutafunga kule kidogo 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 sana kabisa.
Baba saidia mama kwa mlimo wa shamba. Baba saidia mama, mkono moja ipige ngoma.
Twende tena, nyangula tu hivi hivi.
Wa baba tusaidie bibi zetu kwa kazi za shamba ili tupunguze kazi zao, kazi zao.
Tena kidogo.
Oh. Wanawake wamechoka sana na kupoteza nguvu nyingi kwa kufanya kazi peke yao bila msaada wa mume zao.
Sasa wamama, hivi tumemaliza kukamata nani ya sawasawa kwa mfereji, tunaweza kupita kukipindi ingine, kipindi ambayo itatupatia sasa sura ya shamba yetu ya Permagarden.
Mwanamke anarudi shambani amechoka sana, imemkuia vigumu kufanya kazi nyumbani, kama vile kuogesha watoto, kama vile kupika chakula, na hata afya zao